Wiki hii baada ya RAY VANNY Vanny Boy kutangaza kuwa ataachia ngoma 5 siku ya tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu 2023, tarehe hiyo hiyo ambayo Harmonize ametangaza kuachia albamu yake mpya Visit Bongo. Ungeweza kufikiria na wengi mashabiki walifikiri kwamba pengine RAY VANNY anafanya hivi tu kutaka kushindana na Harmonize, labda ile ya kujifanya wamepatana ni uongo tu, kuna vitu vinaendelea behind, labda jamaa anaamua kutembelea upepo wa Harmonize. Nilikuwekea hiyo story hapa na comments nyingi sana zilikuwepo kwenye post yake, wengi walikuwa wakizungumza hivyo, lakini unachotakiwa kufahamu ni kwamba hawa jamaa hawana shida kabisa, kwa sababu jana RAY VANNY kwenye moja ya post zake ambazo aliziweka, aliweka tu picha yake akiwa amevaa, nadhani walikuwa wanaenda kwenye moja ya show, sijui ni wapi hapa, Dodoma hii by the way. Alafu hakuandika chochote kile kwenye caption. Harmonize akapita kwenye sehemu ya comments hapa aka comment kwamba 5 for them, akimaanisha ngoma 5 kwa ajili yao. Ndio ngoma 5 ambazo RAY VANNY ametangaza kuzitoa tarehe 24. Na RAY VANNY akaja kumjibu Harmonize kwamba it's about that time when they visit Bongo. Ameweka emoji za moto kwamba ndo ule muda sasa wanatakiwa kutembelea Bongo. Visit Bongo ni jina la album ya Harmonize. So wote hapa wamepeana mashavu, Harmonize akipromote ngoma 5 za RAY VANNY na RAY VANNY akipromote album ya Harmonize kwa kuitaja kabisa jina lake, au sio? So it's all love kati yao, unaweza ukafikiria hicho baada ya kuona hizi comments, tofauti na wengi ambavyo walifikiri pengine RAY VANNY kutangaza kutoa tarehe ile ile ambayo Harmonize ametangaza kutoa ngoma ingekuwa ni kama kutafuta tu shida, kutaka kumpinga mwenzake na mambo kama hayo. Replies ziko zaidi ya 90 hapa. Wengi wamekuja hapa wamefurahi kikweli kuona hii love ambayo inaonekana kati ya RAY VANNY na Harmonize. So kama na wewe pia ulikuwa na mtazamo huo, uanze kuufuta kuanzia sasa, kwa sababu it's all love between Harmonize na RAY VANNY. Nimeona pia interview ya RAY VANNY jana amefanya na vyombo vya habari, akazungumza kwamba yeye na Harmonize hawana shida, walishamaliza issue zao na ni familia, hata kama hawana ukaribu ule sana, lakini still wanaongea, sometimes wanakutana pale ambapo inabidi, au sio? So ndio hivyo, tayari wote wametangaza kuachia project zao siku moja ya tarehe 24 mwezi wa 11 2023. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.